Ili uwe mtu wetu wa kwanza kupata taarifa zetu ndani ya Bongo Konki TV, hakikisha kwamba umebonyeza neno lililoandikwa subscribe kwa rangi nyekundu, alafu itatokea alama ya kengele, nao pia ibonyeze. Hapo utakuwa umeungana na sisi kwa kukupa taarifa kwa muda muafaka. Asante. Mchungaji, ni masikio yangu ama nimesikia vibaya? Umesemaje?
Nisipofanya mkesha wa kumwombea binti huyu atakufa.
Kwamba
Nisipofanya mkesha wa kumwombea binti huyu atakufa.
Yes bwana, mambo vipi mtazamaji wa Bongo Konki TV? I hope uko ready kwa ajili ya kupata stories zetu kale ambazo huwa zina bang na kutrend kwenye social network. Ikumbukwe tu kwamba leo ikiwa ni 9 Novemba mwaka 2018. Yes, kwa nao niko na story ambayo inamhusu Wema Isaac Sepetu almaarufu kwa jina la Tanzania Sweetheart Wema Sepetu, pia ukimuita hivyo sio mbaya, unajua zile. Yes, na vitu kaa hizo tunafahamu kabisa Wema Sepetu ni miongoni kati ya msanii ambaye right now amekumbwa na skendo mingi sana, amekumbwa na visa vingi sana katika maisha yake ambayo anayapitia. Yes, ni pale tu ambapo aliamua kumuonesha future husband na kukawa na story mingi ambazo zikawa zinatokea, mapicha picha yakawa yanatokea kwa upande wa Wema Sepetu, unajua zile. Yes, na vitu kama hizo mpaka kufikia hatua ya kudai kwamba yule future husband kamdhulumu so chini ya milioni 40. Yes, lakini pia mpaka kufikia hatua Wema Sepetu bodi ya filamu kumsimamisha kutokujihusisha kabisa na masuala ya filamu mpaka pale ambapo bodi itakaa na kuamua kutoa mrejesho wa Wema Sepetu kutokana na vile vitu ambavyo vili happen. Unajua zile, yes, kuna clip video fulani hivi ambazo ziko nje ya maadili zile happen, so kama kupelekea mpaka Wema Sepetu kuwa katika hali ambayo ya sintofahamu kwa namna moja ama kwa namna nyingine, lakini pia mpaka kufikia hatua BASATA nao wakamuonya na mwisho siku kumpeleka mahakamani na mwisho siku Wema Sepetu akatoka kwa dhamana ya shilingi milioni 20, lakini pia kesi yake bado inaendelea, unajua zile. Sasa kuna issue nyingine ambayo imeibuka. Yes, sasa kuna mchungaji ambaye anajiita Daudi Mashimo ambaye anatokea katika kanisa la Mitume na Manabii ambaye pia amekuja na kauli zake. Unajua zile, ni mchungaji ambaye anasema kwamba ameoteshwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuja kumfanyia maombi Wema Sepetu kutokana na ile situation ambayo Wema Sepetu amekuwa akiipitia katika maisha yake, unajua zile. Sasa kuna kauli ambazo amekuwa akizizungumza mchungaji huyo kama zimekuwa zikileta utata sana. Moja kati ya kauli ambayo amekuwa akizungumza mchungaji huyo kwamba endapo tu Wema Sepetu hatofanyiwa maombi atakufa na hataolewa tena. So ni kauli fulani hivi ambazo kikweli zimekuwa zikileta sintofahamu. Tunaamini kwamba mtoa roho ni Mwenyezi Mungu peke yake tu. Mwenyezi Mungu akiamua kukuchukua muda wote anakuchukua. Inafikia inakuwaje? Inafikia hatua mtu tu anaamua kusema maneno kama hayo. So kama maneno kama hayo yamekuwa akileta sintofahamu. Lakini pia mchungaji huyo amekuwa akiendelea kuongeza na kusema kwamba yes, hata yule future husband ambaye alitokea kwa Wema Sepetu si mtu mzuri, ni mtu ambaye alitumwa na wabaya wa Wema kwa ajili ya kuja kumharibia tu Wema Sepetu maisha yake. Lakini pia kwa upande wa Wema Sepetu, baada ya kusikia kauli hiyo, by the way, Wema Sepetu alishukuru na kusema kwamba kumbe kuna watu ambao bado wanamjali, unajua zile. Lakini pia Wema Sepetu amekuja kukanusha na kusema kwamba hayupo nyumbani kwake, unajua zile. Bado tu kusikia kwamba mchungaji anakuja kufanya mkesha wa maombi kwa Wema Sepetu, na Wema Sepetu na kukanusha na kusema kwamba hatakuwepo nyumbani kwake, unajua zile. Yes, Wema Sepetu kibongobongo anaishi mtaa mmoja unafahamika kwa jina la Salasala na ni nyumba fulani hivi ya kifahari sana ambayo Wema Sepetu anaishi pale. Lakini pia kuna story chini ya carpet ambazo zimekuwa zikizungumzwa kwamba eti Wema Sepetu pale ambapo anaishi ni kwamba anadaiwa kodi na vitu kaa hizo. So kama waandishi wa habari wamekuwa wakimtafuta Wema Sepetu kwa ajili ya kufanya naye interview kadha wa kadha. So Wema Sepetu anadaiwa kwamba ameshachikichia, hayupo tena pale nyumbani kwake, unajua zile. So kama ameogopa bugdha ya waandishi wa habari, unajua, yes, na vitu kaa hizo. Yes, bwana, sisi bado tuko naifuatilia story hii kwa undani zaidi tuweze kufahamu ni kipi ambacho kitaendelea na vipi kuhusiana na mchungaji ataamua kukata tamaa na kuacha kabisa kumfuatilia Wema Sepetu kwa ajili ya kumfanyia maombi, na je, Wema Sepetu atarejea nyumbani kwake pale jijini Dar es Salaam Salasala? So kikubwa, endelea kuwa karibu na Bongo Konki TV kwa update zingine kuhusiana na hili sakata ambalo mchungaji ameamua kuliingilia, unajua zile, yes, na vitu kaa hizo. Right now let me sign out next time. Bye bye.